Ukiangalia hapa ni nje ya Bomb Blast. Yaani uchungu sana Nairobi ukiona watu wanataka kuibadilisha ikuwe soko. Nimepokea complaint kwamba kuna hawkers wanataka sasa kwenda parliament, wamekuja sasa Bomb Blast wanauza hapo. Na nimeenda mimi mwenyewe niende kwa ground nijionee, ndio niite maafisa wetu waweze kuchukua hatua. Mengine kabla niite maafisa, kuna wale tunaweza zungumza nao tukawaelekeza na wakasikia kwamba tumepata complaint wakatoka. So nimefika na kweli nimempata ako hapo na anauza. So lazima tulete order, tukipata complaint tunaenda kwa ground tunatafuta suluhu.
Hey, habari yako madam? Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Unajua tulisema hapa hamfai kuwa. Unajua kuna wananchi wanapitia hapa na wana complain kwamba umewafungia njia. Naomba tu muende huko chini kidogo. Kwa heshima. Hakuna haja ushikwe. Ama ni aje? Sasa niko kuwahudumia, nihakikishe mnafuata sheria na mnakaa kule chini. Sasa msifunge njia. Toa tu mzigo yako. Ama unataka ushikwe na kanjo? Eh? Project. Unaona wala anajua ile chai yako nayo yako makosa huko. Sasa enda tu madamu huko chini. Ikiruhusu hapa watu hapa kila mahali, Nairobi itakuwa soko. Sawa? Kiheshima tu, mruhusu pia wananchi watembee kwa amani. Hata hii dustbin muipatie nafasi, watu waweke uchafu. Pia nayo ipumue. Ni aje? Nategea mataimu ufungue. Sawa. Ni aje? Naona hawkers wako hapa kwani?
Ah, Mr. Mosiria.
Habari yako? Usaidie kutoa hao hawkers waende back lane. Hapa sasa ni kwa park mahali watu wanatulia tu mzuri. Naongea na huyu tuone mama. Hata huyo pia hapana. Oi. Enda kwa stage huko bebea watu kwa mzigo. Kwa heshima. Sasa unajua lazima tuwahudumie kila mmoja apate huduma. Kuna mtu anataka akae hapa pia apumzike. Ama ni aje mzee?
Hawa kuna mali yao.
Eh?
Hawa kuna mali yao.
Wako mali yao ya hawkers stage.
Hao vijana.
Wakae mahali wanakaa. Na boda boda zinapetea hapa pia.
Hizo ni kupita zinapitaga hao.
Oi wazee. Hapo ni stage ya boda boda. Yaje? Mbona mnataka Nairobi ikuwe stage ya boda kila mahali? Yaje? Hii stage ya boda. Eh?
Stage ya boda imekuwa gani?
Lakini fanyeni hivi ndugu zangu. Tukikaa hivi urembo wa Nairobi inaharibika. Je, wananchi wataona kwamba hatuwahudumii. The town inakaa disordered. Naomba tu muende pale kwa stage, mkae hapo. Unajua ukishikwa utasema kanjo ni wabaya. Ama ni aje? Na mimi niko hapa kuwazungumzia mpate huduma bana. Ama ni aje? So naomba niwahudumie mkiwa kule kwa stage yenu.
Sawa.
Kwa heshima tu. We need order in the city. So ile kitu naomba hawkers wa Nairobi, wenye bodaboda, kila mtu akae mahali ametengewa. Kwa sababu ndio muweze kuhudumiwa na gatuzi la Nairobi lazima kuwe na order. A city of order, dignity, hope and opportunity ndio ziweze kupatikana. So naomba tu kila mmoja atulie pale ndio serikali iweze kuwahudumia na tufuate sheria zile zimewekwa na serikali ya gatuzi. Naposema hivi ni kwamba hatutaki mtu aweze kushikwa kwamba amevunja sheria, kwa sababu utapiga complain kwetu kwamba umechukuliwa hatua na askari na umekosewa, na si kukosewa, ni wewe umevunja sheria. Kwa hivyo kila mtu afuate sheria.